Pamoja na wanamedia.
Mjukuu wa bunduki.
Mi jango ambayo nataka kusema kama mtetezi ya wanyonge, tangu tukuwe na serikali ya majimbo hatujawahi kuwa na governor fake, governor photocopy, governor useless, governor bure kama Johnson Arthur Sakaja.
Ai, Hapa.
Taifa la Kenya hatuwezi pangiwa kila nyakati, kila siku kama vijana wadogo kufuata watu kama malaya. We cannot tolerate.
Nonsense.
My friend, wakati unaniambia hapa kwa sababu Sakaja anakutumia pesa badala kuajiri anakutumia token ndio ukuje msifu hapa. Hatujawahi kuwa na governor bure kama Sakaja Arthur Johnson Kosgei hapa Nairobi. My friend, angalia a lot of billion. Nairobi tuna collect every day 2 billion ambayo pesa ambayo inafaa kurun Rwanda. Pesa ambayo tunapata tunakorokota Nairobi kila siku. Hiyo ni pesa ambayo imetosha kurun nje ya Rwanda. Hata Rwanda haiwezi pata hiyo pesa kwa siku moja. Then unakuja hapo kwa sababu umepewa pesa, unaangalia wazee jinsi wa... My friend, who are you? Uko na nia ama uko hata na maelekezo ya maisha yako? My friend, Sakaja ndio the most corrupt governor tangu tukuwe na serikali ya majimbo Nairobi bwana. The most corrupt.
Hawa.
Mtu ambaye amenunua ma MCA kama malaya, then unakuja kutuambia hapa tuwapigie makofi juu MCA wako amenunuliwa kama nguo. Then ukuja hapa tuelekeze ati Sakaja mbele. Sakaja mbele ni noma. Hata Raila kusupport na William Ruto na Deep State tutakusafirisha kwenu. Sisi sio wajinga bwana. Tumesoma. We need a job, not handout. My friend. Tuache ufala. Then wewe unakuja hapa una support vinyangarika yenye saidia mtu ati oh tutachukua Nairobi by force, by thorn, by fire.
Mwambie by fire. Hivyo.
Sisi kama vijana tumefuata watu muda mrefu, tuko na macho na tunaona, tuko na nia ya kukua viongozi taifa la Kenya.
Na ndio tunakuambia. Tumechoka kupatiwa 500.
Hatuwezi kuwa vifiragosi na vinyangarika ya wanasiasa. Mtu amechaguliwa na UDA, then leo hii tunaambiwa sasa apewe tiketi ya ODM kwa sababu sisi ni tools ya mtu kutajirika. We cannot let and we cannot buy idea ya Arthur Johnson Sakaja.
Mwambie tena.
We cannot. Nataka kuambia wale ambao wanapenda pesa kwa ODM ya kwamba come 2027 mtakamua punda.
Mwambie.
Mumetutumia ya kututosha. Come 2027 hapa Nairobi Capital City, nataka niwaambie bila kuwaficha, mtakamua punda 2027.
Maziwa ya punda inatibu hadi TB. Maziwa ya punda inatibu hadi TB.
Hatuwezi wacha watu ambao wamekuwa loyal.
Inatibu hadi
Sakaja hajawahi pigia Mheshimiwa Raila Odinga kura. 2013 Sakaja alipigia Uhuru Kenyatta Muigai.
Kweli.
2017 amepigia Uhuru Kenyatta Muigai. 2022 akapigia William Ruto. Then why? Ni nini imebadilika? Sasa leo tumchague ati Mheshimiwa Sakaja kwa sababu ameletwa na chama. My friend, tutachagua wale ambao wamekuwa loyalty kwa ODM. Tim Wanyonyi amekuwa loyalty.
Tumekataa ubakaji.
Mheshimiwa Babu Owino amekuwa loyalty. We cannot use Babu like a tools.
Kataa ubakaji.
We cannot use Babu like a tools. We cannot.
Waambie.
My friend, 2013
Waambie.
Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza.
Sakaja alipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Wewe, huyu ni wakili.
2017 Sakaja alipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. 2022 Mheshimiwa Johnson Sakaja alichagua William Samoei Arap Kipchirchir Ruto.
Huyu ni wakili.
Ni siku gani Sakaja amepigia Raila Odinga kura? Ni siku gani? Ni siku
Wewe,
Hakuna.
gani?
funika mdomo.
Ni siku gani?
Hakuna.
Sisi sio tools ya watu kutajirika. Come 2027 sisi sio puppet ya chama.
Papeti.
Waambie.
Sijajua nini ya hapa.
Waambie.
Tujakuwa puppet ya chama.
Punda, maziwa ya punda,
Waambie.
Hii hatutaruhusu.
maziwa ya punda inatibu ina sawa sawa.
Wakili, ninakuheshimu kabisa, ninakuheshimu wakili. 2027 hatutakuwa vifiragosi.
Waambie.
Hapa hapa jana, kama mnataka kujua kwamba vijana msiusie uoga. Jana ODM walikuwa na kongamano. Wale watapeli ambao wanatapeli wananchi uliwaona kwa mkutano.
Hatukuwaona.
Mtu kama cha person ya chama ambaye anamshutumu katibu mkuu Edwin Sifuna, jana aliambiwa ni Simba Arati ya kwamba mheshimiwa katibu mkuu Edwin Sifuna akizungumuza ni ODM imezungumuza.
Tunataka kuambia girlfriend na boyfriend ya chama na flower boy, enough is enough. Mimi naambia Mheshimiwa Raila Odinga achaguliwe African Union siku ya Jumamosi. Baada ya hapo, wale waizi, tapeli na jangili na jambazi ya ODM tutawasafirisha, tubaki na chama.
Watazega, watazega wakizega.
Mwache kupimiwa bangi. Wewe ni kijana, uko na maoni, then maoni yako inakanyagwa kwa sababu mwizi amebeba pesa ya Nairobi, anataka kulipa watu wachache ndio apewe ticket. My friend, 2017 Sonko alishinda sisi wana ODM na Evans Kidero. The same 2027 ambayo inakuja, my friend, kuna wale wanaenda kuimba, kuiba, kulia hapa Nairobi. Yes. Ruto hana jamii yake hapa Nairobi. Nani atapigia Ruto kura?
Hebu muulize.
Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Muulize.
So tukue kwamba Tim Wanyonyi anatumika, Babu Owino anatumika, then tukuja hapa tunapiga makofi, tunafuata mtu ambaye hawezi ajiri vijana 2,000 Nairobi.
Hakuna.
Sonko aliajiri vijana wengi kwa sababu Nairobi ni mahali ambapo kuna pesa. Then huyu anatudanganya ati anaabudu cha, my friend, endelea. Fuata Baba Addis Ababa, end kuwe PA ya Baba Addis Ababa. But hapa Nairobi tutakunyoa bila maji.
Haya, Kalonzo Junior.
Tunaenda na time sasa wewe tena.
Sir, thank you Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi, mnasema tusilale kwa manyumba. Mimi on Saturday ndalala kwa nyumba ya Tumbako.
Mjukuu unaendaje?
Mimi nataka ku make sure ndalala kwa nyumba ya Tumbako on Saturday. Kwa nini?
Ongea haraka.
Na tunakungoja on Sunday uturudishie pesa yetu wewe mzee.
Mjukuu.
Zile pesa mlitumia kwa kampeni tunangoja
Usiniache.
Heshimu Raila bwana.
mturudishie.
Mjukuu usiniache.
Mimi nataka kusema hivi. ODM imezoea kutumia vijana vibaya. Na ODM ni chama ya wazee. Mbona ODM inakanyangia Babu Owino? Sisi kama vijana tuko nyuma Babu Owino.
Manga. Maguku Raila marachi.
Kasonge kasonge venye mnataka.
Kasonge kasonge, mwambie.
Sisi tuko nyuma ya Babu Owino. Sisi ni watu wazima tunaweza fanya decisions.
Waambie. Na leo yuko maji.
Ni siko maji, niko tu sawa.
Oya ongea nakufuata. Nani Mkamba ongea.
Sawa. Tuko nyuma ya Babu Owino.
Ongea haraka.
Alafu hii maneno ya Sakaja. Sakaja amerudisha Capital City ikakuwa kama hapa Soweto.
Anga
Chokora wanakunya juu ya roundabout na hiyo ni Nairobi Capital City. Mataa traffic lights hazifanyi. Na mnasema Sakaja anafanya kazi. Kazi gani? Ile kazi Sakaja anafanya kubwa ni kutuibia pesa yetu.
Ndio mheshimiwa, ongea.
Ni kutuibia pesa yetu. Na ile kitu kingine ni hawa wasichana wetu wadogo. Hakuna kazi nyingine Sakaja anafanya hii Nairobi.
Waambie ukweli.
Alafu mimi nataka kusema hivi. Uongozi haitaki hasira na haitaki maneno mingi. Na mwache kupigia Kalonzo Musyoka makelele.
Andi mnasema what?
Na mkiendelea kupigia Kalonzo Musyoka makelele, tuabduct mmoja kwa mmoja tukiwapelekea wazazi wenyu huko nyumbani.
Waulize wanasema what?
Tuwapelekea wazazi wenyu huko nyumbani, tuone mtarudi nini na Nairobi. Sisi hatutaki maneno makelele.
Si ndio naongojea maliza.
Ngoja kidogo. Nini? Utanipotezea nini? Mimi nataka kusema hivi. Ati chokora, ushaiona Mkamba chokora? Ushaiona Mkamba chokora?
Nimemuona.
Mgani?
Nimemuona pale Grogan.
Grogo ni wapi? So nataka kuambia hivi. William Samoei Ruto, nasikia ukituita watu wa Dengu. Kule North Eastern uliitwa watu wa Dengu. Dengu iko sawa, imetusomesha.
anafuata nani?
Dengu ni chakula hapa, kila shule hapa inakula dengu.
Si unanifuata.
William Samoei Ruto, nataka kuambia hivi. Kama unatuita watu wa dengu, hata nyinyi ni night runners. William Samoei Ruto, ile heshima Wakamba unafaa utupe heshima. Juu mimi Kalonzo Junior, mimi ndio nimebeba shares ya Wakamba hapa jule, hapa bunge la mwananchi Jacaranda. Kama usipoheshimu Wakamba, William Samoei Ruto usikanyange Ukambani. Asanteni sana.